Ujenzi wa tawi la Simba Nguvu Moja Ipuli ni kwamba tumeshaanza mchakato wa ujenzi wa ofisi na almost tumeshapata kiwanja tayari na process za kwa ajili ya kutengeneza mchoro umekwisha anza. Ni gharama sio kubwa zaidi, gharama ambayo inajaribu kuelekea mpaka tupate ofisi ya chumba kimoja ambayo itakuwa ni ya kisasa. Ofisi itakuwa at least na furniture za kisasa, inagharimu kama shilingi milioni 2 na kama na nusu. Sasa kama tawi ndio tumeanza na tukiangalia ndio tumeanza mwaka 2023, almost sasa hivi tuna kama mwezi mmoja tangu tumeanzisha hili tawi. Nini tunaenda kukifanya kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, na lazima tawi letu liwe na ofisi? Ni kwamba tumeona sisi kama viongozi tuna means, tuna njia sasa za kutafuta wazabuni. Tuna marafiki zetu ambao wengine ni wapenzi wa mchezo lakini hawashabiani na timu yoyote. Tunataka kujaribu kuongea nao, kujaribu kuwapa maelekezo haya. Lakini ukiachana na hilo, tunaelekea kutengeneza harambee kubwa ya washabiki wa Simba wanaoishi hapa Ipuli. Harambee hilo itakuwa na makusudio kwa ajili ya kueneza na kujenga ule mfuko kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu. Sanjari na hiyo harambee, lakini pia sisi kama wanachama majitoleo yale binafsi kadri tutakavyojaliwa, basi na yenyewe inawezekana hii milioni 2 ikawa sio kubwa sana, na kwa inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumejiwekea malengo at least ndani ya miezi 5 ijayo tawi letu la Simba Burudani hapa Ipuli, Simba Nguvu Moja hapa Ipuli liwe limekaa vizuri, tukiwa na ofisi yetu, ofisi ya kisasa. Na hivyo basi niendelee kuwaomba wahisani wengine wataendelea kupitia kwenye mitandao kuona hata taarifa hii, basi wasisite kutuunga mkono. Sisi tunapatikana hapa Ipuli Watanabe, mimi ndio mwenyekiti, naitwa Benjamin Maboya. Inawezekana mkanitafuta kwa namba yangu ya simu ya kiganjani, mkawapa ushirikiano wa karibu zaidi, lakini pia kwa ajili ya kuipeleka Simba yetu mbele, nawaomba wazabuni wote, ukiwa na nondo, ukiwa na mchanga, ukiwa na keshi, Simba Nguvu Moja. Mungu awabariki sana.